Dere. Enda mbele kidogo, enda mbele kidogo.
Ndiyo kazi ambayo kila uchao Henry Nyabuto huraukia ili mradi apate kitoweo.
Toka, toka liba.
Nyabuto anaeleza kuwa alijiunga na shirika la kutetea wafanyikazi wake miaka 2 iliyopita. Namuuliza sababu zipi zilimjia ndiposa akate kauli ya kujiunga na shirika hilo.
Pesa bado nyongeza ni kidogo, hawaongezangi. Hiyo ndio sababu tulienda kwa union, na union naona inajaribu sana kutuokoa.
Lakini mwenzake ambaye hufanya kazi sawia anatueleza kuwa masaibu ambayo amejitwika kwa kuwa mmoja wa shirika hili.
Naomba kwanza tufaidike kidogo, wale wako mbele yetu watusaidie kututetea.
Na ikiwa uoga wa kufutwa kazi iwapo atajulikana kuwa ni mwanachama wa shirika la kutetea wafanyikazi halitoshi, hali anamofanyia kazi ananieleza sio nzuri sana.
Mazingira ya kazi ndio ngumu sana. Kwanza mtu anafanyanga kama kutoka saa 12 mpaka saa 12 tena.
Nyimbo na sherehe zikitarajiwa kusheheni kila tarehe 1 Mei, suala nyeti ni je, vita dhidi ya Pusetu na Kotu na hata mashirika mengine ambayo labda yatachipuka siku za usoni vinasaidia mfanyikazi au ni malipo tu ndiyo hukatwa kwenye mishahara yao pasi na usaidizi mahsusi?
Naomba ni kwa screen kuja tu.
Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Nairobi.